Yo, what's up? This is Rick Media as usual. Kwenye e-trending leo tuko na birthday girl, sawa eh? Moja kati ya wadada wazuri sana kwenye kiwanda chetu cha muziki wa Bongo Flava, and of course moja kati ya wadada ambao stori zao haziishi hivi. I know unatamani kufahamu mengi sana kuhusiana, lakini leo pia anazaliwa, get to know, sawa eh? Amber Lulu, mambo bana, fresh mzima.
Poa, vipi? Yes.
Happy birthday.
Thank you.
Kwa faida ya watu ambao wanatazama Rick Media, unafikisha miaka mingapi Amber?
Siri yangu.
Kidogo watu mengi au ndo kila mwaka miaka 25?
Ah, eh. Kawaida.
Anyways, fine. Nani ambaye unatamani labda kumdedicate siku ya leo, labda uweze kumzungumzia kwa namna moja ama nyingine, ama unaizungumziaje siku yako leo ikiwa ni siku yako ya kuzaliwa? Tuanzie hapo.
Kumdedicate yani kufanya?
Kumzungumzia labda mtu kwenye siku yako leo ya kuzaliwa, labda mtu wako wa muhimu sana, then pia uizungumzie siku yako, how do you feel na vitu kama hivyo.
Ah, kila mtu kwangu ana umuhimu wake. Anategemea ni, yani kila mtu kwangu ana umuhimu wake. Sasa kusema eti namwambia eti mtu fulani ana muhimu. Kwa kila mtu ana umuhimu wake.
Okay.
Yeah.
Okay, tuanzie hapo hapo. Mimi nilikuwa natamani kufahamu mambo mengi sana. Tumeona birthday yako, tupo kwenye venue hapa kwa ambao wafahamu labda, lakini nimeona washikaji fulani tu ambao ni watu fulani normal na vitu kama hivyo, sijaona celebrities na vitu kama hivyo. Hii imekuwaje?
Nadhani leo kwanza kuna mambo mengi unajua. Pili, nadhani mimi napendaga watu sana private, watu wa kawaida, marafiki wangu ambao wa kawaida, ambao wale ni real friends. Wangeweza kuja wao mastaa na nini, lakini napenda, unajua mastaa wengi hatuko real. We are not real. Kwa na yani kitu simple, marafiki zangu ambao ni wa karibu, ambao naishi nao kila siku, umeona ni wa masela tu, hujaona demu hata mmoja. Mimi washikaji ndo napenda. Yeah.
Basi sawa, kwa vile leo ni siku ya Amber kuzaliwa, mimi ningeomba tuanzie hapo hapo. Hivi kabla hatujamfahamu Amber, ipi ambayo ilikuwa ni ndoto yake, yani kuja kuwa kipindi bado uko chali mdogo mdogo na nini mpaka unakuwa, ndoto yako ilikuwa nini kabla ya kuwa Amber Lulu ambaye tunamfahamu sasa hivi?
Hii tangia zamani napenda sanaa. Napenda, yes, napenda sanaa. Lakini si ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa bongo movie. Nilikuwa napenda sana. Nilikuwa napenda sana movie. Kipindi hicho iko Kanumba, lakini kwa sasa hivi acha tu niwe Bongo Flava diva.
Oh. Bongo Flava?
Diva, Bongo Flava diva.
Hatari. Kwa hiyo Kanumba alivyofariki na ndoto ya kuwa Bongo Movie pick up.
Imekata kabisa ndugu yangu, kwa sababu bongo movie sasa hivi sielewi kabisa.
So hamna hata msanii mmoja wa Bongo Movie ambaye unamkubali Lulu, hata hakuhamasishi kuingia kule?
Kwa zamani nilikuwa nampenda Lulu, sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi movie gani ambayo umeiona?
Naona tamthilia zinafanyika pia, zinarushwa kwenye channel.
Lakini mimi sifuatilii, mimi napenda movie, yani tamthilia sio mfuatiliaji sana.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi naomba nitumie fursa hii kuyafahamu mambo matatu ambayo Lulu hawezi kuyafanya hata umpe pesa kiasi gani.
Mimi hamna kitu ambacho siwezi kufanya. As long as pesa ipo, kila kitu nafanya. Natafuta hela. Kwa niambia kitu gani sitofanya? Kila mtu anatafuta hela, chochote nafanya. As long as hela yangu iko poa, poa, haina shida.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani ambacho umewahi kufanya yani ambacho kinaweza mtu akasema kwamba hiki wewe usijaribu iga, wewe, hii inafanya Amber tu, hairuhusiwi kwa chini ya umri wa miaka 18?
Nilivyofanya ni vingi sana. Kwa hiyo kuniambia ni hichi kimoja, nimeshafanya vitu vingi sana. Matukio kibao. Yeah.
Okay. Haina noma. Umeanzia kwenye tasnia ya video vixen kuwa kama ua kwenye video na vitu kaa hizo. Mpaka sasa hivi bado unafanya kwani?
Sifanyi hivyo mimi.
Sasa hivi haufanyi?
Yeah.
Kwa nini?
Nimeshatoka huko vipi na tena huko? Yeah.
Endapo sasa mtu akimhitaji Amber Lulu kuwa video vixen kwenye video yake, how much ambao unaweza kuconvince ukasema yes?
Labda apite hela yangu ya show. Apite hela yangu ya show.
Si mbaya kama ukahitaji.
Kwa nini nihitaji? Kwani
Afahamu tu kuna watu ambao wanatamani labda wakuta ni
tutafutane private tuongee biashara mimi na wewe. Mambo ya kutangaza au sijui shilingi ngapi, hapana.
kweli.
Hakuna. Yaani tu kama unanihitaji, unaweza ukahisi mimi kwenye show napokea shilingi ngapi. Ukazidi mara mbili ile ya kwenye show yangu, mimi naapia ndugu yangu. Ni hela hiyo.
Okay, tubaki hapo hapo. Ni kitu gani ambacho sasa hivi kinakukera kwa madogo ambao wanafanya ama wale video vixen chipkizi ambao wanakuja? Kitu gani ambacho kinakukera na ungetamani wabadilike pia according to your experience?
Wanapenda kuonekana afu wanasahau kwamba wanabidi mtu utafute pesa. Utakuta mtu kashafanya video zaidi sijui ya ngapi. Na still bado anaendelea kufanya katika nani yake ile ile. Wanahitaji wabadilike kwa hilo. Waweke kila kitu ni biashara, kwa sababu video vixen ni biashara, ni kazi pia. Yeah.
Umepitia tasnia zote mbili, umepitia kwenye sanaa ya video vixen, umepitia pia kwenye muziki and still bado unafanya muziki. Ningependa kufahamu Hivi kuna ile skendo ambayo inaongelewa. Hivi ni kweli kati ya maproducer na ma video directors wapi ambao wanaongoza kwa kuomba rushwa ya ngono?
Hayo mambo yalikuwa zamani bwana. Sasa hivi kila mtu anaangalia hela. Wewe mwanamke una uzuri gani mtu director changanyikiwe na wewe? Au sijui nani wanasema producers. Basi tungekuwa tunalala kila siku kwa studio. Hicho kitu vitu vya zamani hivyo.
Uliwahi kukutana na changamoto kama hii?
Kwamba yani kama hiyo. Mimi ninaofanya nao kazi kwa kweli hapana.
Kipindi kile cha hustling labda na vitu kama hizo.
Naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu sijaanzia katika safari hiyo. Sasa wewe unaniombaje? Wewe unanijua mimi nilivyo. Yaani unaniombaje eti unaniombaje yani? Ah, bro.
Kwenye life ya Amber amekuwa mtu fulani wa mikausho sana, yani kama mbwai mbwai sometimes na vitu kama hizo. Hivi Amber, ushawahi kujuta kujuana na mtu, kufahamiana na mtu, ushawahi kujuta?
Yeah, of course.
Share na sisi kidogo.
Yaani kuna muda unasema hivi kwa nini nilikuwa karibu na huyu? Hivi kwa nini? Unajua mpaka unasema hivi kwa nini yani mtu yani unajuta kumfahamu na wewe yani mimi najuta yani yeye kunifahamu. Na mimi najuta kumfahamu yeye. Sijui nimeongea vizuri, sijui umenielewa.
Uko sawa tu, uko sawa.
Yaani unakutana yani najuta kukufahamu wewe na najuta wewe kunijua mimi. Kwa sababu bila kunijua kuna vitu vingine huwezi kumuongelea mtu. Kwa sababu mtu mpaka anakuongelea nini, ina maana maybe anakujua au anakufahamu. Anakujikuta da mwanangu, kwa nini nilimruhusu huyu anizoee? Unajuta, ishatokea mara kibao.
Umekuwa mtu wa kufunguka sana kuhusiana na mahusiano yako by the way. Unazungumzia hivi, unamwongelea huyu labda bwanangu fulani alikuwa hivi na hivi na hivi, lakini mimi ningetamani kuachana na hayo. Ningetamani kufahamu Amber Lulu aishawahi kuchukua leso ikaloa machozi kwa sababu ya mwanaume?
Kwa nini? Hey, kwani mimi sio mwanamke? Jamani. Kabisa eh. Of course, mbona inatokeaga eh.
Alikuwa ni mara moja.
Moja lakini sio mara nyingi. Yeah.
When?
Haijawahi kujirudia.
Ilikuwa kipindi gani?
Mwaka juzi sio mwaka jana, kitu kama hicho.
Tayari tushamjua Amber ambaye ni star. Kwa hiyo hopefully kwamba shemeji yetu ambaye alikutoa machozi anafahamika pia.
Sijui kama atakuwa anafahamika.
Kwa faida yetu tunaweza tukamfahamu pia.
Siwezi kumtaja taja hapa, ataniharibia interview.
Moment gani ambayo ilikufanya yes, hapa nakubali leso iende kwenye chozi langu na ukafuta pia, ambayo aliweza kufanyia?
Unapokuwa kwenye mahusiano vitu viko vingi. Huwezi kusema tukio moja ndio kubwa, kila tukio ni kubwa.
Basi sawa bana, watu wanatamani sana kumuona Amber ana mtoto. Yupo au kama hayupo plani zikoje?
Watanisaidia kununua pampers, sio ndo mambo ya kwanza kugombana na watu kwa ajili hayo.
Tuweke wazi hapa.
Za mtanisaidia kama sio ndo kwanza nyinyi ndo kutaka habari kukimbizana kimbizana.
Si ndo waleta blanket, waleta baby shower na vitu kama hizo. Tuambie kama plani zipo hivi.
Kule kule una baby shower tu na mablangeti, vitu viko vingi. Wewe nikiwa tayari nikiona kabisa hapa mimi naweza nikawa na mwanangu, naweza nikamudu. Nazaa tu. Mbona bado na nafasi kubwa tu.
Okay, so Amber yuko tayari kuzaa ila wazalishaji ndo bado na mashaka nao.
Hilo nalo neno.
Kama liko sawa ilipigie mstari.
Inawezekana.
Kweli. Kuna kipindi kama ulitease kwamba kuna namna fulani hivi na Prezzo haikuwa vile ambavyo sisi tunadhania labda kwamba ilikuwa tayari mi na vitu kama hivyo.
Matukio ni mengi duniani jamani. Matukio ni mengi.
Au ilikuwa inakuja afu inakataa, kama kichefuchefu kinakuja afu kinakataa.
Kama kina goma goma, mimi sielewi. Yeah.
Anyways, tusiende mbali sana, nikurudishe nyuma kidogo. Ni maswali gani ambayo Amber hapendi kuulizwa before tujaenda mbali sana?
Maswali ambayo sipendi kuulizwa.
Kabisa, yani hilo mimi kwa kweli ili sipendi kuulizwa.
CX ya wanaume nyuma nyuma. Pendagi yani wewe mwanaume nishatoka naye huko nishapita naye. Unafika kwenye interview tena anamrudisha tena fulani sijui fulani
Hayo ndio upendi.
Na miayusho.
Kwa nini walikuzingua sana?
Sipendi kuongelea mtu ambaye nishapita huko nishatoka sana kuongelea nini? Kwa nini nakuongelea? Haina sababu.
Basi sawa, tuwakaushie ma ex au sio? Amber, umekuwa mtu ambaye una participate, tunaona unatoa support. Tunazungumzia labda kwa Konde Boy na tour yake ya as a brand ambassador pia umekuwa ukihudhuria, lakini pia Wasafi umekuwa nao karibu, umeona eh? Umekuwa ukitoa sharp na vitu kama hivyo. Natamani kufahamu huu karibu ambao unaufanya, hii support ambayo unatoa haijawahi kukuaffect kwa namna yoyote katika kazi zako kutokana na upinzani la aidha wa kibiashara waliopo kati ya hizi timu mbili kwa namna moja ama nyingine?
Mimi hujawahi kunipa madhara. Mimi ugomvi wangu ni usu.
Sababu mimi unanihusu nini? Mimi nahusiana na nini? Sababu ugomvi ukiangalia ni wa kwao. Vita ni vya kwao. Mimi nafanya kazi yangu, nimeitoa huku na support, nimeenda huku na support, napata mpunga wangu, hivyo vingine watajua wao. Mimi havinihusu. Na siwezi kuviingilia. Sababu ninapoanza muziki wangu wa kuwepo Harmonize wala kuwepo hiyo WCB. Ushaelewa, nimeanza kwa maisha yangu mwenyewe. Sasa hivi nianze kuingilia vitu vyao vinanihusu.
Twende tuongee, to be honest, ni upande gani ambao ukifanya nao kazi huwa una enjoy sana? Unasema kwamba yes, huwa unajisikia huru sana na vitu kaa hizo.
Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu. Kila mtu ana mapungufu yake. Unaweza ukaenda huku ukakuta hii iko hivi, ukaenda huku iko hivi. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni changamoto tu. Yeah.
Eh bana, Amber amekuwa mtu fulani sometimes wa kufanya mambo ambayo labda watu wanaweza kuwa wanamchukulia kinamna gani, mwingine anamuhisia hivi. Inapotokea moments mtu anakuchukulia poa, huwa una react vipi na unakuwa katika hali gani?
Na mimi namchukulia poa hivyo hivyo sababu wewe unijui afu unanichukulia poa vipi? Yaani wewe unisaidii. Hakuna kitu ambacho labda nina benefit kwako au mimi kwangu. Haisaidii kuchukulia poa na kuchukulia poa. Tunachukulia tu poa barida yani.
Comments za watu mitandaoni labda kukuchukulia poa na kujibu, sometimes wanatoa comment fulani za ajabu. Umewahi kumjibu vibaya shabiki mtandaoni, na kama unakumbuka aliongea kitu gani?
Hamna, naona kelaka kwa jibu vibaya ni kawaida. Sikanichukulia poa na mimi namchukulia poa. Sasa wewe shabiki mmoja tu unaendesha.
Alright, so ukaribu wako na GIGY sasa hivi ukoje?
Kivipi?
Ukaribu wako na GIGY, yani mahusiano yenu, urafiki wenu kama zamani na vitu kama, nataka kufahamu kwa sasa hivi ukoje?
Kawaida tu. Haijai kuwa hiyo rafiki hiki hivyo. Ni watu ambao tunafahamiana tu yani tuseme. Kuna kujuana na kufahamiana ni normal, yani kawaida tu.
So GIGY mnajuana au mnafahamiana?
Unajua kumjua mtu tunafahamiana, hatujuani.
By the way, juzi kati tumeona amefanya interview na akadai kwamba hamfahamu somebody called Amber Lulu, anamfahamu ana Amber Rutty. What's your take? Uliona kwanza?
Niliona.
Ulichukuliaje na una kipi cha kuongelea kuhusiana na hilo?
Sikashasema hivyo mimi naichukuliaje? Mimi barida tu, fresh kawaida.
Unadhani hii inasababishwa na nini? Kwa sababu haiwezi kuwa tu from nowhere, lazima kuna kitu fulani behind. Kuna kitu gani behind ambacho si hatukifahamu?
Mimi mwenyewe sifahamu, labda tujaribu kumuuliza yeye. Mimi mwenyewe sijui.
Labda inaweza ikawa ameona unafuata nyayo zake kwamba anapotoa mguu unafuata. Ameenda Nigeria, umekuja Nigeria. Huenda kama kuna chuki binafsi hapa katikati au mimi ndo nawaza.
Ushasema chuki binafsi. Huwezi kumzuia mtu asikuchukie. Kwa sababu kila mtu anajua na riziki yake. Hata wewe kanyaga nilipokanyaga mimi kusema wewe ananifuata nyayo kwamba mimi nitakuwaje. Kama sio ya kwangu haiwezi kuwa kwangu. Kama ni ya kwako ni ya kwako tu. Kwa hiyo chuki ni za kwako tu wewe binafsi. Yeah, yani kama ya kwako ya kwako. Sasa mimi hata kama nikifuata nyayo zako kuna shida gani? Au mimi nikikumind tu wewe umetoa nyimbo kama nini au umehit nyimbo mbili tatu umehit, mimi nachukia kwa nini? Kila mtu ana riziki yake. Fanya kazi yako watu waone, na wewe fanya kazi yako watu waone, tafuteni hela. Jealousy haisaidii. Mimi ndio maana naonaga sijibugi, naangaliaga nacheka tu. Sasa mimi natafuta hela, nafanya maisha yangu. Kwa hiyo vingine hata mtu akisemaje, mimi I don't give a fuck.
Umewahi kuingia kwenye mtafaruku wote na GIGY labda back in the days?
Nadhani kitambo sijui.
Ilikuwa inahusiana na nini labda? Huenda labda kana relate na haya ambayo yanaendelea.
Sikumbuka kwa sababu sifuatiliagi vitu ambavyo havinisaidii. Havina msaada kwangu. Hiyo ni interview tu, yaani vinanisaidia nini? Yaani naangalia tu.
Umewahi kuomba msaada wowote kwa GIGY?
Hapana.
Wa kikazi labda au personal issues?
Hapana.
Mara ya mwisho kuonana ilikuwa lini?
Kwenye rehearsal ya nini? Ya Superwoman.
Ndio mmeonana?
Yeah.
Okay, so ni juzi kati tu hapa.
Yeah.
Okay, ilikuwaje?
Safi. Yaani inakuwaje nini? Hayo kitu, yaani tunaonana basi yule akapita hivi ni sana si kitu.
Neno moja kwake kupitia kamera Rick Media.
Kwa nani sasa hapo?
Kwa GIGY kutokana na ambacho yanaendelea na vitu kama hivyo, kama ungepata nafasi ya kumwambia ungemwambia kitu gani? Labda tufanye hivyo tu kwamba kwa yanayoendelea haujui cause ni nini ya kuweza kufikia ile hatua, so just talk to her, mwambie chochote kile ambacho unahisi yes naweza kumwambia kwa sasa hivi.
Sasa kumwambiaje? Yaani namwambia nini hapo?
Kutokana na yote ambayo yanakuwa yanaendelea, wewe mwenyewe katika sintofahamu kwamba sijui kwa nini anafikia hiyo hatua. Anyways, kama kuna chochote.
Si endelee tu. Kama anaona na yeye anamsaidia kwa muda wake endelee. Yeah.
By the way, turudi hapo nyuma kidogo. Sasa Amber amekuwa karibu sana na Tanasha kutoka WCB pale na nini, wifi yako by the way.
Yeah.
Okay, kwa kinachoendelea sasa hivi kuhusu Tanasha na Diamond Platnumz, what's your take?
Ah bwana, mapenzi yao. Unajua unapokuwa mwanaume star, lazima kuna vitu lazima uwe unavijua. Sababu wasanii unawajua. Na vitu vingine ni personal issue za watu. Sasa mimi nawaambiaje au mimi nafanyaje? Mimi niko pale tu kama unavyosema natoa support na mambo yangu basi. Vitu vingine mimi hivi hata vinihusu alafu. Yes, Tanasha tunaonana, tunaongea vya kwetu, tunavyoongea wenyewe. Mimi siwezaki kuongelea vitu vya watu.
Hapo hapo, according to your experience, baada ya kusema kwamba unakaa na Tanasha mnaongea kwenu, ningependa kufahamu kwa sisi ambao labda tunamuona, si una faida ya mtazamaji wa Rick Media ambaye anamuona tu Tanasha labda picha ya nje na vitu kama hivyo, unaweza kumzungumziaje Tanasha? Ni mwanamke wa aina gani by the way?
Yaani mwanamke aina gani kivipi?
Yaani ni mtu wa aina gani?
Mwanamke tu yuko cool, ni mstaarabu, mkimya basi.
Sababu naona Aristotle alimtaja kwamba ana tabasamu la kinafiki na nini, kila mtu anamzungumzia kwa namna yake. Hii inaweza kuwa imekaa.
Unajua yeye Aristotle alivyokuwa anaongea naye alipopita akasema lakini nafiki yani inakuwaje? Mimi sijui.
Lakini hujui. Unafiki fulani wa kizungu hivi alisema.
Basi unajua Aristotle naye ana maneno mengi, ana mdomo mwingi. Kwa hiyo pengine kuna vitu tayari labda mtu kasikia au nini. Kwa hiyo mtu hawezi kukuchekea tena kama ile mwanzo.
Okay.
Yeah.
Haina noma. Bana, tunaelekea siku ya mwanamke ambayo ni kesho tarehe 8 mwezi wa 3 by the way. Amber kama Amber anaizungumziaje kwanza siku ya mwanamke duniani?
Kuizungumziaje?
Unaizungumziaje siku ya mwanamke wewe kama wewe inaposikia siku ya mwanamke inakuja picha gani kichwani mwako?
Unajua tunasemaga mwanamke si ni mama, si ndio? Bila mama hakuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo mwanamke ni mtu mwenye thamani sana na anahitaji athaminiwe. Yes.
Amber kama Amber, tumeona watu wanachukua tuzo kama jana Hamisa Mobetto amechukua tuzo ya mwanamke shujaa. By the way, kuna kampeni nyingi ambazo zinaendelea, tumeona Malkia wa Nguvu, Superwoman and some kind of stuffs. Ningependa kufahamu Amber kama Amber, unadhani Amber ana deserve kuwa moja kati ya wanawake ambao wataitwa wanawake shujaa, wanawake malkia wa nguvu, wanawake ambao ni mwanamke shujaa na vitu kama hivyo?
Hakuna kitu ambacho kinashindikana ukiwa na nia. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani endapo ukiwa na nia. Yaani ndio maana nasema unaweza kubadilisha mabaya yako yote yakawa mazuri. Yes. Kwa hiyo inawezekana. Hakuna sio, yani inawezekana, yes.
Okay, umepanga kuiadhimisha vipi sasa wewe kama wewe?
Nadhani kesho mtatuona pale Superwoman tulivyo tutavyoona. Yes. Kwa mambo yote ni kesho, ni kudamshi ni kesho pale.
Shiriki pale. Hatari. Okay. Amber, baada ya migogoro yote bana, ningependa kufahamu. Hivi Amber sasa hivi shemeji yetu ni nani officially?
Otike.
Oti?
Otike.
Hivi ndio leo aliondoka nikaona kama Amber unalia hivi, si unamkumbatia airport na vitu, ilikuwa real ile? Acha.
Nini?
Ilikuwa real kabisa.
Sasa kwa nini wewe uongo? Kwa nini wewe uongo?
Watu wanahisi mapenzi ya kweli mimi naona.
Mapenzi ya uongo. Sawa.
Lakini kuna watu wanahisi kama Amber anamdangia Otike.
Namdangia si bwana wangu. Sasa nikamdangia nani? Nije kuomba Rick Media naomba nani? Nimdangie haikatazwi, haiswi. Yani kama bwana wangu namdangia vizuri na mimi nampa vizuri na ndio maana na yeye anapata hata zile nguvu za kusema za kufanya lolote jambo.
Okay. By the way, kwa faida ya watu labda
Namdangia haswa.
Kama ngapi hivi ushachuma mpaka sasa hivi kwa haraka haraka?
Mimi kudanga kwangu kawaida. Kudangia kwani bwana wangu.
Hesabu isiyokuwa rasmi.
Ah, yes, sijui zaidi. Wewe mwenyewe unaona nilivyo shine hapa. Songozi imesimama, nywele umesimama. Nadhani ni bei gani?
I don't know. Hivi Amber una spend how much kwa mavazi na muonekano wako kwa mwezi?
Mimi nanunua nguo mara nyingi sana. Sana. Yaani kwa siku naweza yani mimi mara moja moja sana. Inapitaga sija nini? Sijanunua nguo. Kwa hata milioni 3, 4.
Kwa mwezi.
Yes, hata 5 inafika. Kwa sababu nanunua nguo sana. Na itegemea saa nyingine na show. Nguo za show nadhani ni bei gani? Yes. Nywele. Ukienda sehemu nywele 500,000, 600,000. Nafikiri inakuwa nywele tu hapo, bado hujaenda kupondi. Bado makeup. Na vitu vingi.
Anyways bana, thanks for your time. Amber, one more time, happy birthday.
Asante wewe.
Okay. Waage watu wa Rick Media pale.
Jamani watu wa Rick Media, kwa elimu na nyimbo yangu mpya inaitwa Walete, niko na Kusa.
Yes.
Aina noma. This is Rick Media. Yule ni AMBER LULU, Amber Mili. Behind the camera ni Rick TZ. My name is Kida the best. We out.